Habari.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, hongereni sana.
Tunashukuru Mungu tumepata ushindi. Zilikuwa alama tatu za jasho na damu na wao, yes, Mungu amesaidia tumeweza kuzipata alama hizo tatu kwa magoli 2-1. Tunamshukuru Mungu. Mashujaa walikuwa vizuri sana na wamekuja kupambana. Umeona wametutoa jasho. Of course ukitizama Mashujaa tactically unaweza kaibeza, lakini ni timu nzuri sana hasa kwenye kuzuia defense wise. Ukiangalia walivyocheza Kibaya dakika za mwanzoni kabisa, Jafari Kibaya akapata goli, goli bora sana wao. Kafunga goli zuri kwa sababu it was an open space ambayo alipata between defenders pamoja na midfielders, akaweza yeye kupata goli ambalo alifunga kwenye upande wa kulia wa Musa Pimpini Kamara. Lilipeleka pressure kwa klabu ya Simba, utulivu ukakosekana kwa baadhi ya wachezaji, lakini baadaye zoni na mpira ukaanza kuchezwa na substitution za mwalimu alizozifanya wao, yes, zimeweza kutupa kuzaa matunda. Tumeondoka na alama tatu, tunashukuru Mungu.
Goli mbili zote za mkwaju wa penalty na maneno yamekuwa mengi sana kwa mwamuzi wa mchezo huu. Ni wapi ambapo unaona alikuwa sawa na wapi ambapo aliteleza?
Mwamuzi ameteleza leo kutokuwapa kadi nyekundu 4 wachezaji wa Mashujaa. Yaani leo kama angekuwa muungwana, Mashujaa ange kadi nyekundu 4 leo kwa sababu ya aina mchezo ambao wamecheza. Wamecheza kwa kuikamia Simba. Most of time wamecheza rafu, yani ile tunasema ni contactness, yani physical contactness ambayo wamefanya ya hali ya juu. Yani rafu zimekuwa kubwa, Mpanzu kidogo aumizwe, no, Valentino Uma, Ali Charles Barua kafanywa madhambi, lakini unaona pia Awesu Awesu pia naye kafanywa madhambi. Kwa leo kama angekuwa fair nitarajia apate kadi nyekundu 4 Mashujaa, lakini otherwise maamuzi mengine yote amefanya excellent, tumpongeze maamuzi wa mchezo.
Mmeanza kutafuna kiporo cha kwanza na mna mechi back to back. Na hii ni mechi ya kwanza tu tumeona intensity kubwa sana ya Mashujaa. Mnaelekea kwenye finali. Hizi mechi zinavyofuatana na aina ya wapinzani ambao mnakutana nao, hamuoni kama inaweza ikawa ni disadvantage kuelekea mchezo mkubwa wa finali?
Hizi mechi sio rafiki kabisa kwa sababu unaona leo wachezaji wetu wamechezewa rafu sana. Kama Mpanzu sijui hali yake ikoje. Inabidi baadaye nimpigie simu nimuulize, brother wangu Mpanzu unaendeleaje sasa hizi? Majeraha mimi sana anazungumzia DOKTA Mo.
Kilingala unakijua?
Unaongea unamzungumzia DOKTA Mo au unaongea mtu mwingine? Mimi DOKTA Mo bwana. Kwa hiyo nitampigia simu baadaye nitamuuliza majeraha uliyopata leo vipi? Ya, ni makubwa au ni ya kawaida, ili tujue progress yake ikoje, kwa sababu ukiangalia walivyokuja Mashujaa wamekuja kukamia game. Wamekuja kuikamia game ili watumizie wachezaji. Unajua wameahidiwa milioni 100. Wameahidiwa milioni 100 ambayo ilipaswa leo waipate kama wangepata matokeo dhidi ya Simba. Lakini wamekosa milioni 100, walikuwa wanatafuta milioni 50 kwa draw, imeshindikana. Ndio maana most of time walikuwa wanacheza rafu kwa wachezaji wetu wa Simba.
Mchezo umechezwa zaidi ya dakika 120. Yote hii ni mwamuzi, lakini wakati inaonyeshwa pale kibao kinamaanisha ni mpaka Simba ushindi.
Sio kweli, hiyo ni tafasiri ya mtu asiyejua mpira na ni tafasiri ya mtu ambaye hajui mchezo wa mpira mguu. Yule ni mwamuzi, na umeona wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanapoteza muda mwingi sana. Wakigonga kidogo wanakaa chini na nini, golikipa wao the same. Marefari wana stopwatch. Kwa kanuni mpya za FIFA zisome kuhusiana na kutunza muda wa mchezo. Lazima mchezo uchezwe dakika 90. Kwa hiyo no matter umelala chini kiasi gani, mwamuzi anahesabu dakika zake ambazo zimepotea. Walikuwa wanalala chini bila sababu za msingi ili kupoteza muda, kwa sababu walikuwa washaridhika kupata draw. Mungu sivyo Asumani, tukapata tukagain momentum, tukapata goli kwa njia ya mkwaju wa penalti kwa Lionel Ateba. Kwa hiyo niseme tu dakika 15 kwanza zilikuwa chache. Mimi nitarajia ngozo nusu saa.
Okay. Tuzungumzie mchezo wa dabi ambao uliota mbawa, mchezo namba 184. Uliota mbawa Machi 8. Huu muda wote unapangiwa tarehe. Kuna watu wanasema mashabiki wengi wa Simba wamefurahia ile hukumu ya CAS, lakini wengine wanasema kimoyoni wanajua wanakwenda kukutana na mfupa mgumu sana Young African dhidi ya mnyama. Inakwenda kuwa mara ya 5 au mnakwenda kufuta uteja?
Njia pekee ambayo Yanga anaweza akaepuka kipigo cha dabi kutoka kwa Simba ni kutokuleta timu uwanjani. Lakini kwa maamuzi ambayo ametoka ya CAS jana, lazima Yanga acheze. Asipocheza atachanganywa alama 15. Kwa hiyo Yanga Afrika waite timu, waache kuogopa timu uwanjani, tucheze nao. Mabingwa wanaondoka, mabingwa watarajiwa wanaondoka. Simba Sports Club mabingwa watarajiwa wao. Kwa hiyo tutawafunga vyovyote vile tutakapokuja. Sisi hatuwaogopi. Yanga ni timu ya kawaida sana, na kwa timu hii ya Fadlu, yani hata uwe bora kiasi gani unafungwa. Leo unaona jinsi ambavyo walikuwa bora kuzuia Mashujaa, lakini wamefungwa. Hajawahi kumfunga Yanga, lakini mwaka huu
Ili tayari.
hajawahi kumfunga Yanga, lakini mechi ya dabi inayokuja Yanga anafungwa rasmi na Fadlu
Mara Yanga wanawazidi wapi? Kwenye
nje ya uwanja.
Tegemea sana mazingaombwe zaidi ya mpira. Tuko vizuri kwa kila kitu.
Uwanja
Funga
hivi
ya ligi inailisha timu. Tucheze.
nasemaje, wao ndo wamekimbia mechi.
Walazimisha kucheza sasa. Mechi kipangwa tunawaita, na bahati nzuri bodi ya ligi wametoa press release jana, wameelezea wanafanyia kazi ratiba ya mchezo wa 184, watapanga muda wote. Inawezekana tukiamka tukilala tukaamka.
Munyo
Nyepesi. JKT Tanzania ni mechi ngumu sana. Hasa ukiangalia wanacheza kwenye kiwanja chao cha nyumbani na wana timu nzuri ambayo inaweza kupata matokeo. Kikubwa ukubwa wetu na uzoefu wetu kupata matokeo.
Treble ameshachukua kombe la Muungano.
Anachukua hiyo sio treble.
Yes, amesha
Bwana, treble maana yake uchukue FA yako ndani ambayo Simba ana nafasi kubwa kuchukua, uchukue ligi kuu ambayo Simba ana nafasi ya kuchukua, na uchukue kombe la Afrika moja kama chukua sisi brother. Kabisa. Fungwa home and away.
Ametangaza.
Tena ndani afungwa Berkane. Hii clip uikate uitunze. Berkane anafungwa home and away.